Mbuzi leo nataka Baba Eve aichinje yeye mwenyewe.
Je mwenyewe.
Hizo madawa ni za kutolea kila kitu. Nitafanya tapiko ya mwizo na hiyo madawa na wewe juu umeshafika, ili tuone vile mambo kutaenda. So leo kila kitu yako naenda kumaliza. Mtu yeyote mwenye atakayefuata wewe anakuona kwa macho tu.
E bana fresh, mambo vipi kwa mara nyingine tena zaidi, inajulikana kama Brighton Thee PLN guys. Thank you, thank you once again kwa ile support ambao mnazidi kutupea pale YouTube. Unajua ladies and gentlemen, isingekuwa ni nyinyi pale bana, hatungekuwa tumefika mahala hapo, and for that reason lazima tuseme shukrani za dhati na Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki tena zaidi. So guys, kuna mambo ambayo tunaendelea kushughulikia sasa hivi, tuko kwa sehemu ya lala.
Salama.
Director anasema kwamba jamani, kama huja subscribe wache wivu, ufanye nini?
Subscribe man.
Alafu mama atakuwa ni fresh tena So guys, ukiangalia hapa hii sehemu nyingine tuko na Daktari Mkali na tuko na Mr.
Zaidi.
Ongiri. So guys, tunaenda kufanya kitu fulani ambacho daktari anakijua mwenyewe, labda nimpe microphone kidogo pale, lakini subscribe mwanzo, subscribe before muanze kusikiza mambo ya daktari, alafu atakuwa ni fresh tena zaidi. Daktari wasemaje?
Uko poa?
Uko salama? Acha nikusalimie vizuri hivi ndo unipe baraka. Mr. Ongiri, namna gani?
Salama.
Uko salama? Alright, daktari shika hii microphone. Sasa leo tunatumia kitu ambacho kinajulikana kama simu, tufanye kama nini director?
Kama kawaida.
Mwanangu siku hizi umepotea sana, uonekani.
Niko
Lakini leo kwa seti nimesikia ulikuwa umepiga simu.
nilikuwa mbali kidogo, kaenda kushughulikia hiyo.
Kuna shughuli ulikuwa nayo, shughuli mbili tatu. Moja yao ndio bado umekuja nayo hapa. Leo nilikuwa nimesikia leo kuna kasele fulani wanataka kunifanyia.
Nilikuwa nataka nifanye sere kidogo, alafu nione vile mambo itakuwa.
Leo tumekuwa huko na Papa Eve na Eve na mtoto wako. Actually na mzee amekubali kuleta zile madawa.
Hiyo time tulikuwa na Mr. Ongiri town. Everything has been changed, iko kwa jina lake. Land inaitwa title deed ipo kwa jina lake sasa hivi. Ndio maana nilichelewa kidogo nikaja kwenye video kama nimechelewa. Naam.
So leo hii unaenda kufanya kasele fulani kidogo, na tukisha fanya sele hizo madawa ni za kutolea kila kitu. Nitafanya tapiko ya mwizo na hiyo madawa na wewe juu umeshafika, ili tuone vile mambo kutaenda. So leo kila kitu yako naenda kumaliza. Mtu yeyote mwenye atakayefuata wewe anakuona kwa macho tu na hakuna kitu ataifanyia wewe.
Sawa sana, nashukuru sana. Nione nilete haka kambuzi, tuone tukule hata, alafu ndio tuone vile itakuwa. Kasere kidogo tu.
Najua hii umeweza kisele, lakini kwangu kuna maana moja juu leo tunaifanya na nimeshapata ile madawa yenye ilikuwa nafanya vitu zako zinafanya nini? Zinaenda kombo kombo.
Kombo.
So tutatelemka. Ulikuwa umesema hii sele tutaipigia wapi?
Niliona si vizuri nipeleke kwa mamangu, nikaona niilete kwa Brighton. So ni vizuri tuifanyie hapa. Nilienda pale Eco Resort nikauliza, nikaona hawanipeleki vizuri, nikaona tu acha tuite mtu hapa tutengenezee vizuri, tukule tuone mambo zingine zitakuwaje. Ka kinywaji itakuwa, tutakunywa tu.
Okay. Najua mtu mwingine hutaki kusema yenye umeita. Hii mbuzi leo nataka Baba Eve aichinje yeye mwenyewe.
Je mwenyewe.
Baba Eve
Kwa nini ukaamua hivyo? Si kuwa nataka kwa hapo.
achinje mbuzi tule tena, zinatokea madawa kwa daktari atumalize.
Yeah.
Niko na nyinyi, hakuna kitu ataweka. Ndio maana nimeamua Baba Eve aichinje yeye mwenyewe.
Akue.
Niko na sababu ya kuichinja hiyo mbuzi, Baba Eve aichinje. So tutateremka Mr. Brighton. Hili likizo tupatie Baba Eve atuchinjie mbuzi.
Daktari, before tufike pale kwangu, najua kuna mama ambao unaweza yafuatilia pale na nihakikisha kwamba kila kitu kwa fresh kabisa mwanzo.
Mbuzi ikifanyiwa sherehe kwangu inaweza leta madhara yoyote kwangu? Unajua Mr. Ongiri kama hajaamua kufanyia kwake jamani. Lakini naelewa kwake alisema hajafungua nyumba officially.
Sijafungua nyumba.
Tulikuwa tufanyie Eco Resort. Nilikuwa na yeye by the way. Tukaona haiwezi. Akataka tuende tufanyie kwa shamba lake, daktari akamkataza asijaribu kufanyia nini kwa shamba lake. Sasa akasema kwangu, mi nani nikatae? After all mi ndo nimemsaidia, wacha tufanyie sherehe kwangu, kisha baadaye tujue mambo yanakuaje.
Okay, so hiyo swali umeniuliza, tukifanyia hiyo mambo kwako inaweza leta madhara yoyote? So Mr. Ongiri ndio nasema tukifanyia kwa Brighton hakuna madhara yoyote inaweza leta, ama hakuna kitu yoyote inaweza sumbua kwa Mr. Brighton. Ili kama mimi nimedanganya kwa hili jambo, Mungu atanisamea, lakini mimi nikiwa ni 100% hakuna kitu yoyote itakufanyikia.
Daktari, tafadhali, najua wewe ni mtu ambaye nimekuaminia kwa kazi yako ambayo umekuwa ukifanya kwa muda tena mrefu zaidi. Ni kwamba kuna mambo fulani pale yamekuwa yakituumiza roho sana. Mwanzo nisikia kidogo kidogo pale, sijui Mama Eve yupo na mambo mabaya ama fikra mbaya kuja kwa ndugu yetu hapa Mr. Ongiri. Labda unielezee baada ya hii mambo, labda kuna jambo ambalo litamtendekea vibaya au itakuwaje?
Unajua kwa sasa hivi sitaki nikudanganye. Sasa huyu kijana wangu sasa hii nimeshamtengeneza. Nishamkinga, nishamtolea maovu yote, nimeshamtolea ile madawa ambazo alikuwa amewekewa. So sasa hii ako sawa. Mtu yeyote ako na nia mbaya kwake, akimfanyia kitu yoyote, huyo mtu hizo vitu zinamrudia.
Alright.
So
those are the best or good news kwa one and only Mr. Ongiri and I, kama mtu ambaye nimefuatilia story yake zaidi kuhakikisha kwamba ndugu yangu hapa Mr. Ongiri anapata haki yake. Director, sijui utasema vipi, labda unalo la kusema, kisha baadaye tuende kwenye sehemu nyingine pale. Kaka yetu hapa daktari atuelezee protocols ama procedures ama maagizo ambayo tunafaa kufuatilia before tufanye sherehe ya mbuzi.
Director, so kitu mimi nilikuwa naomba, hii mbuzi iko kwa mikono ya Mr. Ongiri. So yeye atatangulia na mbuzi, sisi tutamfuata kutoka nyuma.
Mi nitangulia ama mwenye boma?
Wewe ndio utatangulia. Kuna maana nimekuambia utangulia.
Oh.
So ati nimesema uende immediate. Utatangulia.
Ndugu yetu amechanganyikiwa. Mwanzo amezunguka siku ya leo.
Najua ni uchovu.
Kujaziwa hiyo kitu si kumbe si 1 2 3.
Hiyo ikuangi rahisi.
Kwanza mwanzo amekuliwa hela. Lakini ni hela ambazo amekuliwa ni kidogo. Haitoshani na mashamba yake.
Okay, lakini mwisho wa siku amepata ile kitu alikuwa anatafuta. Na tunashukuru ni sawa. So kitu iko tutatangulia. Sisi tuko nyuma yako. Ukifika hapo kwa hiyo mlango ya Brighton, utasimama hapo. Mimi nitachoose mahali tutafanyia hiyo kitu. Ni sawa sawa? So Mr. Brighton, I think sasa tunaweza enda.
Right, mpenzi mtazamaji, kufikia hapa ni kwamba mambo yanaenda kunawiri tena, namaanisha vipi? Mr. Ongiri amemaliza story yake ambayo ilikuwa imempa shida kwa mtu jamani, kwa muda ambao ni mrefu tena zaidi. Sasa hivi yuko na title deeds ambazo zimenakiliwa kwa jina lake pale. Kila kitu nakwambia mpenzi mtazamaji iko fresh tena zaidi. Jambo ambalo limebaki ni kasherehe kadogo pale. Mwanawe tujue kama atabaki na Mr. Ongiri ama itakuwaje. Kisha baadaye tutajulisha zaidi vile mambo yatakavyofanya nini director?
Yatakavyokuwa.
Yatakavyojiri. Tuongoze daktari.
So naona Mr. Ongiri hapa kuna wasiwasi chini, wasiwasi ni nani? Mr. Ongiri.
Twende.
Daktari. Umefanya kazi mzuri. You've done a wonderful job.
Unajua sasa ni kazi tuliyoiamua na hatuwezi kosa kuifanya.
Ni kweli.
Na Siwezi sema kama tumesaidia Mr. Ongiri peke yake. Kuna watu wengi tumesaidia na bado tunaendelea kusaidia watu.
Aha.
Ongiri, usipite. So, acha nichague place mzuri ya
Unaona ile fimbo ni ya Baba Eve. Director, kama sijui kama unaiona. Hiyo ni fimbo ambayo ni ya Baba Eve ambayo anaitumia.
Papa Eve.
Naomba nishikie hivi.
So,
Director.
Tunaweza ifunga hapa.
hiyo naisikilia, hakuna haja ya kufungia. So, nataka tuchague mahali fulani tuitengeneze huko. Ndo kiza tuite Baba Eve aichinje.
Director, natumai ya kwamba light iko ya kutosha ambayo unaweza tumia kushutia video ambayo ni maridadi kabisa.
Iko sawa kabisa.
Mr. Brighton, nataka usike hivi tu kidogo niangalie mahali tunaweza tengeneza hii kitu.
Pia Mr. Ongiri, nikiendelea kuprepare kitu fulani hapa. Mr. Ongiri, unaweza kuwa na jambo labda unaweza ambia watu pale.
Okay, mimi sina shida, nimefurahia sana, daktari amenisaidia na Brighton alafu na director hapa wameniokoa sana, wamenisaidia vitu mingi, tumefuatilia. Jana tumekuwa huku tukichange title deed, majina ni yangu, so kwa saizi nafurahia sana, yeah. Nafurahia sana.
Okay.
Daktari, umeamuaje?
Nimeshaamua mahali tutafanyia. Na kuna jambo moja nilikuwa nataka nikuulize. Ulinipigia simu mkinielezea juu ya Papa Eve. Mmeelewana mambo kadhaa. Na nilikuwa nataka kujua kama ni ukweli ama juu ni mambo mlikuwa mnaongea tu ya kidomo ama ni mambo mlikuwa mmetoa kwa roho yenu kuelewana.
Okay, ndio yeye amekwambia aje? Sababu ilikuwa inafaa nijue, pengine naweza kuwa amekwambia kitu tofauti na mimi kenye aliniambia.
Yeye mwenyewe amesema ako free na ameamua kuuliza zile madawa, zile vitu ambazo zilikuwa zinafanya akufanyie mbaya. So yeye alikuwa ako tayari akuja muonane na yeye, kila kitu mtakuwa mtaelewana huko na yeye, itakuwa hivyo, na hakuna jambo lingine ataenda kugeuka ama kukufanyia baada ya hii mambo yote kuisha.
Sawa, mimi sina shida, lakini kurudiana na yeye itakuwa ngumu.
In the house. Get in.
Itakuwa ngumu sana.
Mbona ikuwe ngumu? Mbona ikuwe ngumu?
Itakuwa ngumu kidogo.
Na niliona yeye amesisitiza huko sana, nataka mte wazazi wote wa pande zote ili muweze kuongea hiyo mambo.
Kama amesema hivyo haina shida. Mi nitafurahia wakiwa.
Na mimi nimependelea kama hiyo jambo ni jambo la muhimu sana ili muweze kuongelea hilo jambo. Hilo jambo naona kama liko na suluhu sahihi.
Sawa sawa. Haina neno.
So wewe uko tayari ama ni kitu ambazo tunataka sisi kukulazimisha?
Kama umenisaidia mimi ni nani nikatae daktari vile umenisaidia? Siwezi kataa.
Oh, director, wewe unaona juu ya hilo jambo vipi?
Mimi unajua nimeamua kidogo ni ase hapo nyuma juu mimi ndio tulikuwa naye kutoka mwanzo hadi sasa mahali pia tumefika. Unajua tulikuwa tumengoja sana Mr. Ongiri na nashukuru Mungu amefika. Hata kama amefika akiwa amelate.
Wenyewe.
Unajua sasa ni usiku sana hata tunashangaa manzee, tulivumilia hadi hii masaa. But nashukuru Mungu amefika.
Makinzi imeingia.
Unajua shughuli zilikuwa mingi, jana walikuwa wametoka na Brighton pale hivyo. Amekuja na mbuzi hapa. Nashukuru Mungu pia like kwa kazi mzuri yenye daktari amekuwa akifanya, kwa kazi mzuri penye pia umevumilia. Unajua wewe pia umekuwa na vitu mingi sana zenye zimekuwa zikikusumbua kwa maisha. Mimi nashukuru Mwenyezi Mungu. Saa hii at least kuna zile vitu zenye zimekuwa saa hii kuna zile matarajio zenye zinaenda kuchange kwa maisha yako. Nimekuwa hapa na kijana wako by the way, kijana wako amekumiss. Sijui kama ameenda, unajua pia mimi nilitoka kidogo nikaenda.
Sijajua, mi nimeingia saizi, hata sijaingia kwa nyumba.
Sijui kama alikuwa ameenda.
Ni kama ameenda. Kama ameenda utajua.
So
Sasa hii unajua already hakuna mtu ameingia kwa nyumba.
Unajua kijana leo kitu nimeona kama anapenda babake, amekataa kuongeleza mamake.
Kijana anapenda babake kabisa. So sina mambo mingi ya kuongea. Mimi nilikuwa tu nimekuja kuongea hiyo, acha nirudi kwa kazi yangu ya kawaida daktari, niende kuongea na Mr. Ongiri hapa.
Uwezi uliza Mr. Ongiri kama zile vitu alikuwa anafuatilia zimeenda kivipi.
Hizo nitamuuliza hata kama ni nyuma ya tent. Tukishamaliza hapa naweza muuliza tu bado yuko hapa. Kitu muhimu ni unajua bado najua shughuli ni mingi, anataka kufanya kazi zingine maybe. Na wewe pia najua, lakini juu maybe leo mama kuja kutusaidia hapa. Naweza sema leo tunashukuru sana kwa time yako daktari. Na tunaomba sana manzu uzidi kuwa na sisi kwa hii kilio ya Mr. Ongiri, lakini sasa si kilio, sasa tunaweza cheka, sasa tunaweza smile.
Daktari alikuwa ameniambia nitafute kisu. Kisu, unajua siishi.
Acha mimi nirudi nyuma kwa kazi yangu.
I don't live in Kisuland. Na naja mara moja moja kama kuja kushughulikia ndugu yetu hapa. Lakini sasa itabidi tumefanya shughuli. So acha ni prepare hapa kidogo. Kisha baadaye tutawaletea video za moja kwa moja vile ambavyo tutakuwa tunafanya mambo. Ndio tuone inakuwaje. Anyway guys, keep on subscribing at Brighton Thee PL. Nisha kwamba tumefika 200,000 subscribers. Alafu watakuwa ni fresh tena zaidi. Until next time in the next video. Bye bye.